Lakini mwangalie mchezaji namna gani anavyokimbia, namna gani anavyojiposition, anavyofika kwenye usahihi kwenye eneo la goli. Hilo mimi sina mashaka.
Kwa hiyo shemeji, bado tunaangalia mikimbio hapa. Hizi kama sio Mayele, Feisal Salum Feitoto.
Mimi miongoni mwa mchezaji ambaye simuhitaji kabisa katika maisha yangu ni Feisal katika Simba.
Kwa nini? Ah.
Ukimwona mzawa ndoto yake kucheza Simba na Yanga ndo kamaliza uwezo wake, akili yake ya kawaida. Sio tunahitaji akili kubwa ambayo mchezaji ambaye anawaza kutoka hapa. Yule kaenda kucheza kombe la dunia na kombe la dunia kapata goli. Alafu unaweza kuniambia aje akae hapa pango Mayele, mbona nitamshangaa.
Ndo bosi sasa kaamua kuvunja kibubu Mayele Msimbazi.
Uwezo wa uwezo hana.
Kwa kumsajili Mayele.
Station mtanipiga fimbo na kuweza kututoa kwenye mchezo kuja kurejea tutakuwa na shida kubwa.
Nilichokigundua shemeji, wewe toka jana huko sawa, niache tu niende. Hauko sawa kabisa, unachanganya vitu.
Ila kwa kweli wiki hii pia ni siko sawa.
Kituo kinachofuata Simba.
Kule ameaga lakini anaelekea kule kwenye
Kituo kinachofuata Simba shemeji, majibu.
kama umeshindwa shauri utaweza maji marefu hayo.
Sasa si yule ndo umri unaruhusu Mayele.
Hiyo kufanyaje? Sasa shauri na Mayele mkubwa yupi?
Mkubwa mashauri. Shemeji mzee Mazatu, shemeji mzee Mazatu.
Naam.
Simba ya CECAFA mechi mbili, sare mbili bila hata goli. Hawajaruhusu, hawajafungwa. Yaani hawajafungwa, hawajashinda.
Kwanza unajua mimi vitu naangalia vitu vya kiufundi pale Rwanda pale.
Kiufundi gani shemeji ulivyoona wewe?
Mwalimu kuna kitu anatuficha nacho.
Kitu gani?
Kuna kitu anatuficha.
Kitu gani?
Yale mashindano mwalimu amekwenda kuwafanya ni sehemu ya kutengeneza mazoezi. Hajaweka sehemu ya kufanya ushindani. Chagamba, kama sisi tungekuwa tunataka matokeo ndani ya Kagame Afrika Mashariki na Kati, Simba siko complete iko kule. Si Simba imetimia?
Ha?
Haijatimia timu.
Imetimia.
Iliyocheza kwenye ligi ya NBC haipo.
Ipo.
Iliyobeba kombe mawili haipo.
Ipo.
Sasa mwalimu kuna kitu anakitengeneza. Kwa sababu tungeona shida matokeo sisi tungeweza kuweka tunao timu iliyotimia. Lakini mwalimu kuna kitu anakificha, anajaribu kutengeneza vipande. Angalia kwanza alivyotengeneza. Alivyotengeneza mechi ya kwanza na iliyotengeneza jana ni vitu vya tofauti.
Mechi ya kwanza alitengeneza nini?
Kuna baadhi ya wachezaji amewaingiza ambao ni robot ya wale ambao tulikuwa tunatumia. Jana tena kafanya hivyo hivyo. Unanielewa? Na huenda hata mechi ya Singida pia kuna kitu atakacho kukifanya.
Kifanya.
Mwalimu anajua anachokifanya. Yaani mashindano sisi hatuyahitaji kwa asilimia 100. Malengo yetu ni kutengeneza timu yetu imarike. Sisi kuna vitu vya kiufundi tunaviangalia pale shemeji.
Nani amesema kwamba yale mashindano yameyataki? Nani kasema na mmeenda?
Kwa sababu muda wa angalia kutoka ligi imeisha na kwenda tunaanza ligi tarehe 12 tunafungua pazia, si ndio? Tarehe 14 tunakuwa tuko uwanjani. Ukiangalia muda mfupi sana, haichukui miezi mitatu au miezi miwili kwa ajili ya kutengeneza maandalizi ya kwenda kwenye pre-season sehemu nyingine. Sisi tumeona sehemu ya Rwanda inatutosha.
Ameona ile inatosha.
Inatutosha sisi kwenda kutengeneza. Sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini kama tungekuwa tunahitaji kweli kwamba tunahitaji kikombe cha Afrika Mashariki na Kati, Simba imetimia.
Hiyo imetimia hiyo.
Simba imetimia. Si mwalimu angeng'ang'ana na wachezaji wake, anacheza nao kwenye ligi, aliocheza nao kwenye kombe la Muungano akachukua, alichukua kwenye FA, si wote wapo?
Ehe. Lakini mechi ya jana umeangalia shemeji.
Nimeangalia vizuri sana mechi ya jana.
Umemwona striker wako Dumbia?
Ni bonge la striker. Mimi uweze kunitoa.
Mbona hajafunga?
Mimi na kwanza moja hajatengenezwa nafasi zozote. Unanielewa? Hakuna nafasi ambayo unaweza kumhukumu kwamba umeingia kuna nafasi umepewa umekosa. Labda nafasi ambayo ingetengenezwa ile kwa bora ile ya Libasa na kwenda kupiga mwenyewe. Lakini hakuna nafasi yote mtengenezea. Lakini mwangalie mchezaji namna gani anavyokimbia, namna gani anavyojiposition, anavyofika kwenye usahihi kwenye eneo la goli. Hilo mimi sina mashaka.
Kwa hiyo shemeji, bado tunaangalia mikimbio hapa.
Tu kwenye maandalizi.
Ndio tunaangalia mikimbio.
Maneno yangu narudia tena.
Sawa.
Tarehe 12 ndio nihukumu, niulize maswali yako yote.
Sasa hivi bado.
Sababu usiniulize chochote. Ninajua Mwalimu Beka mimi nimemuelewa sana. Ni kwamba kuna kitu anacho anakitengeneza na hataki kukiweka hadharani. Lakini matumaini hii misonyo matusi yote nafikiri tarehe 12 yataisha mazungumzo yote.
Hivi shemeji, mmemaliza usajili kabisa?
Naam. Usajili.
Nimesikia mnataka mjibu kwa Mayele.
Mayele nimemwona jana yuko nani? Yuko Libya anafanya na watu weupe mazoezi kuja huko ngumu.
Mayele ameaga jana kwenye timu yake ya Piramidi.
Wapi?
Inasadikika kituo kinachofuata Simba.
Kule ameaga lakini anaelekea kule kwenye
Kituo kinachofuata Simba shemeji, majibu.
kama umeshindwa shauri utaweza maji marefu hayo.
Sasa si yule ndo umri unaruhusu Mayele.
Hiyo kufanyaje? Sasa shauri na Mayele mkubwa yupi?
Mkubwa mashauri.
Sasa unazungumzaje kwenye Mayele thamani yake ni kubwa kuliko Shalulile. Yule kaenda kucheza kombe la dunia na kombe la dunia kapata goli. Alafu unaweza kuniambia aje akae hapa pango Mayele, mbona nitamshangaa.
Ndo bosi sasa kaamua kuvunja kibubu Mayele Msimbazi.
Uwezo wa uwezo hana.
Kwa kumsajili Mayele.
Station mtanipiga fimbo mbili.
Kwa nini umechagua mbili?
Kwa sababu za mimi si umri umeenda. Mtanipiga, utachagua mtu yote apige fimbo mbili.
Hapa kuna tetesi hizi.
Yule hana uwezo huo, hana.
Kuna tetesi hizi. Kama soma yele Feisal Salum Feitoto.
Mimi miongoni mwa mchezaji ambaye simuhitaji kabisa katika maisha yangu ni Feisal katika Simba.
Kwa nini?
Uwezo wake ni wa kawaida mno. Ni sawa tu na uwezo uliokuwepo kwa wachezaji wengine. Sana sana.
Kumbe Fei wa kawaida tu.
Fei wa kawaida mno.
Shemeji unamwangalia kwenye TV gani?
Sina muona Fei ni mchezaji wa kawaida tu.
Hata live hivi ukimuona wa kawaida.
Namuona Fei ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine wazao tuliokuwa nao. Mbona mchezaji ambaye anajitembua, ninaambia wachezaji wanaondoka kwenda kwenye nchi za watu kwenda kufanya maisha. Wewe mtu ukimwona mtu analilia Simba na Yanga, huyo mwambie huu uwezo wake wa kawaida. Ukimwona mzawa ndoto yake kucheza Simba na Yanga ndo kamaliza huu uwezo wake, akili yake ya kawaida. Sisi tunahitaji akili kubwa ambayo mchezaji ambaye anawaza kutoka hapa kwenda kucheza kwenye nchi za watu.
Weupe.
Sasa mtu anawaza, analala kila siku anawaza Simba, anawaza Yanga, unaweza ukamfanya mchezaji huyo.
Nani amekwambia Fei anawaza Simba?
Sasa mbona atoka ana miaka mingapi?
Nyie ndio mnamwazia yeye.
Yeye ana miaka mingapi?
Si Azam si wanakaza.
Angekuwa na uwezo kwanza kahitilini. Si muda mrefu angekuwa na keshaondoka. Sisi tuna ulemavu wa akili, wachezaji wetu wa Tanzania hapo na ulemavu wa akili. Kwa sababu anawaza Yanga, anawaza Simba. Zaidi ya hapo ana uwezo kutoka tena.
Na ile video niliona mtandaoni shemeji unazungumza kwamba Yanga wamemsajili Shalulile kwa ajili ya uchaguzi. Ni wewe au AI?
Mimi sijazungumza hilo.
Yule niliyemuona shemeji sio wewe.
Mimi sio mimi. Labda kuna mtu akatengeneza ya kusema msajili kwa sababu ya uchaguzi. Yanga wamefanya usajili bora kabisa, na jana nimepata shida shemeji.
Umepata shida gani shemeji? Nani anakupa shida?
Yaani kuja Shalulile rafiki yangu tunapata shida sana.
Kivipi?
Na tuombe Mwenyezi Mungu kama wazo tunayoyawaza yakatokee.
Yepi?
Usajili wa Shalulile umevuta hisia kubwa katika sajili zote katika Tanzania, katika vilabu vyote. Shalulile ndio amekuwa namba moja, si ndio?
Sawa.
Kaficha Azamu, kaificha Singida, kaificha Simba kwa sababu ya Shalulile.
Hadi Simba kaificha.
Jana mtu mmoja ananipiga mgongoni ananiambia, Masatu, vipi kwema? Wewe unajua kwa nini Shalulile tumemleta? Nikamwambia mimi sijajua. Hii engineer na Ghalib Said Mohamed wamekasirika sana nyinyi mlivyokwenda kunya kule. Hii ni kuzuia kuja kunya tena. Yaani eti Shalulile amesajiliwa kutuzuia sisi kwenda tusiende kunya tena Jangwani. Hii inakuingia kilini? Mbona cheka shemeji? Ndio Yanga hao.
Yaani Shalulile amekuja ili msipeleke mzigo pale.
Yaani Shalulile amesajiliwa specially kwa kuja kuzuia. Kwanza jambo la kwanza naomba ni kuzuia
Msiende pale.
tusiende tena kwenda kuchimba dawa Jangwani. Yaani ndo kazi kubwa ya kwanza kusajili, kwamba ndo makasiriko ya engineer, makasiriko ya Ghalib Said Mohamed GSM kuja kumchukua Shalulile ni kuzuia sisi kwenda.
Kwenda kujisaidia pale.
Sasa ndio mimi najiuliza, kwa nasema na wachai watu watawatoa migoro wanakwenda wanapokwenda kuja. Ile imeshindikana tena.
Kwa sababu yani ni bora tu wangeamua kuwaroga kuliko alichokifanya.
Bora wangetuloga ilikuwa rahisi, waganga si wapo wangetibu.
Ndio.
Lakini balaa unaloleta hili sasa tunakosa raha rafiki yangu. Yaani nimeshinda sina raha.
Yaani
Nikaenda kwenda kukaa kwenye ofisi moja ya rafiki yangu ofisa TRA. Tukawa tunapiga story kwa sababu Simba mwenzangu, naye jambo lile limemgusa pia. Na limemuumiza sana.
limemgusa.
Kwa watu wakaa pale mpaka muda umeisha, tumefanya kazi zetu, tumemaliza.
Hivi mkikutana mnapeana moyo.
Tunapeana moyo kwamba lakini sasa huyu jamaa akananipa moyo, ananiambiaje?
Inawezekana.
Masatu usihuzunike sana na Shalulile. Ni kweli mchezaji mkubwa.
Ndio.
Lakini iangalie krimu ya Mamelodi Sundowns alikuwa anacheza. Krimu hiyo Yanga ipo?
Naanza kujipa moyo sasa.
Si mawazo ya kuferi hayo. Kwa sababu unajua ukianza kupekua sana wakati mawazo ya kuferi shemeji. Unasema sasa nilikuwa najaribu kuwaza kwamba je, krimu ya Mamelodi Sundowns na ya Yanga ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli. Ni kweli shemeji.
Pia aina ya mfumo wa Mamelodi Sundowns na mfumo wa Yanga ni tofauti.
Ni tofauti.
Je, Shalulile anakuja kukutana nani katika Yanga?
Ngoja si utakutana naye.
Je, ligi ya Tanzania anakuja kukutana nayo na South Africa iko sawa?
Na nikwambie kitu kimoja shemeji. Tuchukulie mfano tu dabi pap, Shalulile akafunga goli moja, Yanga hawamdai. Yanga hawamdai.
Na mimi hilo naliomba lisitokee. Tutazalilika sana. Kama tu sasa hivi ujio wake tunazalilika, afunge goli, anakwenda kuwafunga Simba goli alafu anakela.
Na goli lenyewe moja, na hapo hapo Yanga wanasema hatukudai.
Ana Shalulile ni mzuri ukiwa naye. Lakini Shalulile anakela. Miongoni mwa striker na mafundi ambao anakela, Shalulile anakela. Ana aina yake ya ushangiliaji akipata goli. Au ule ushangiliaji ule kwa kweli mimi nilikuwa shabiki wake sana.
Unakukwaza. Ndio.
Mimi nilikuwa shabiki wa Shalulile ndani ya Mamelodi Sundowns, lakini sasa hivi ameshakuwa adui yangu.
Ndio.
Yaani wewe ndio umetangaza uadui au yeye ndiye katangaza uadui?
Yeye ndo katangaza kwa sababu sikaja kwenye timu ambayo siipendi. Yeye kaja kwenye baada ya kaenda kwenye timu ambayo siipendi.
Ah, yaani baada ya kwenda tu pale.
Najua kwa sababu ana lengo la kunizuru.
Pale pale urafiki
Sasa kama mimi shabiki yake ana lengo la kunizuru, ndio simuhitaji.
utampendaje?
Siwezi kumpenda tena mimi. Siwezi kumpenda tena.
Sawa shemeji. Hivi shemeji, tiketi ushapata?
Tiketi bado sijapata bado mpaka sasa hivi kwa sababu coordinator ni wewe pamoja na Miraji ndio mtakuwa mnipe taarifa kwamba je, Finest Online imeshaitika kwa miongoni mwa wadau wetu au imefeli safari hii.
Kwani wewe wale washikaji zako wale hawajakupa tiketi?
Bado hujatuma sasa, mjaniambia namba za simu mnazo nyinyi. Mimi nafanyaje kwa mawasiliano?
Wakati kila siku unatuletea salamu zao wale.
Salamu Hussein Ali sina shaka naye.
Sawa shemeji.
Jana sikupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wala Sheikh Omar, Sheikh Nasolo pia naye sikupata kuzungumza naye jana pale Omani, lakini nina imani hili jambo litafanyika shemeji.
Shemeji, sasa zungumza na watu wa Yanga kwanza kabla hujazungumza na watu wa Simba. Ulisema una ujumbe kwa watu wa Yanga wanakusikiliza.
Sasa ujumbe wa watu wa Yanga si ndio nilikwambia ndio jana walinipa huo wa Shalulile kwamba wao wamemleta kwa sababu sisi tusiende kunya tena kule.
Kwamba
Ndio ujumbe jana walikuwa wananipa kwamba mwisho wenu sasa umefika, na mimi nikawaambia kwamba tutakuja kuchimba dawa tarehe 13. Wakasema tarehe 13 tayari ishapatikana zuio. Kwa sababu sisi tulikuwa na mpango wa tarehe 13 kupita tena njia yetu ile.
sawa, kwa hiyo ngoja shemeji, ukiangalia tarehe 13 matumaini ya kwenda Jangwani hapo.
Sasa wao wanasema yawezekana, lakini sisi tulikuwa tunajaribu kuona. Lakini shemeji, sio tukata tamaa sana, kwa sababu ngoja nikwambie. Kwenye kombe la dunia kuna mfano mmoja umepatikana.
Sawa.
Hakuna mtu ambaye ulikuwa unamwamsha, ukimwamsha unamwambia kwamba Ufaransa ndio bingwa.
Ni kweli.
Si umeelewa?
Ndio.
Kila binadamu yote ukimwamsha akwambia kuna Mbappe, ukiangalia pale kuna Olise, kuna Dembele, kuna Due.
Olise, Dembele, Due
Yaani ukitajua timu ya Ufaransa unasema mimi leo siendi, wapewe kombe lao.
ya Ufaransa unasema hawapewe tu kombe.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini kumbe kuna mifumo ipo, amekwenda kukutana mtoto mdogo hata kutembea bado hawezi. Anaambiwa simama de de de. Lakini matokeo yake mwisho wa siku
Nani wasimama dede?
Spain hao.
Spain.
Spain umeona walichokwenda kukifanya.
Wamefanya nini?
Kwa hiyo wasiangalie huenda Shalulile akawa kama Mbappe kwa Spain.
Ah.
Inaweza ikatokea. Simba anaweza kaja na mfumo huo kwamba nyinyi mna majina makubwa, mna wachezaji wakubwa, mnaoweza kufanya. Kicha kufanya mpira utaangalia kama katuni. Kwamba mpira wenyewe mtauona uwezo wa Simba anaweza kufanya.
Ngoja. Hii unamaanisha kimifumo au benchi la ufundi?
Kimfumo kumbe kuna mfumo upo. Beka anaweza kwa wachezaji waliokuwa nao, Yanga akawa kama nyoka ukibisa.
Angati wale.
Angati wala afanye wala linawezekana hilo.
Na linawezekana hili.
Kama kwa Ufaransa limewezekana, limeshinda Yanga na limeshinda kufanyika kwa Yanga.
Ndio. Yanga nani? Umeona hiyo?
Unanielewa? Kwa Yanga tuna matumaini inaweza likafanyika hilo kwamba Simba kaficha mpira kwa ubora wa Yanga aliyokuwa nao kuhakikisha kwamba huyu asiupate mpira basi. Kwa sababu Yanga ukitaka kumfunga sasa hivi usiruhusu awe na mpira.
Hapa naona bora sasa Simba wakusajiliwe kama kocha.
Steven Barker namwamini. Namwamini mwalimu mwenye mbinu nyingi kwa sababu hata anayoyafanya pale Rwanda kuna mbinu nyingi na akili nyingi anatumia sana. Anawatoa, yani Simba anawaonyesheni muione ya kawaida.
Ndio.
Lakini kuna surprise anakuja kuwaleteni kama iliyofanywa na Spain kwamba surprise ile ilikuja imekuja kududuaza watu wote. Kwa sababu timu mbili hizi tulizipa imani ya kwamba anakwenda kuchukua ubingwa. Mimi nililala kwa Argentina, watu wengi tukalala kwa Ufaransa, lakini mwisho wa siku kuna mtu kaja na staili mpya kaficha mpira, dakika 90 zimeisha, ukiangalia umekula goli moja, umekula goli mbili.
Anaficha mpira.
Kwa hiyo kitu kwenye mpira kinaweza katokea, lakini kwa kuzalilika sasa hivi tunazalilika sana na jina la Peter Shalulile, tunazalilika mno. Na namna ya kwenda kulidhibiti lile jina kufa ni tarehe 12. Wakiliacha jina lile litoke, tumeisha.
Wage wana Simba shemeji. Umekuwa mnyonge sana siku hizi.
Simba tuko sawa sawa. Mimi siwezi kuwa mnyonge. Timu ya Simba imeimarika, Simba ina watu. Mimi siwezi kuwa mnyonge kwenye Simba. Na bahati nzuri benchi ya ufundi nimeshalielewa nini linahitaji kwenye timu yetu, nini wanatengeneza. Mimi unajua shemeji, huwa naangalia vitu vingi sana vya kiufundi. Mimi naangalia mchezaji mmoja mmoja aliyekuja na muunganiko utakapopatikana itakuwaje.
Ndio.
Unanielewa? Ni kweli tumeleta wachezaji ambao ni wadogo, wenye umri mdogo, ambao wanahitaji akili ya mwalimu na benchi la ufundi na ushirikishwaji wa timu. Yanga usajili wao wanasajili wachezaji wenye weledi mkubwa ambao tayari wao wameshakuwa na uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Tutakutana nao tarehe 12 kwa sababu ndio sehemu sahihi ya kuangalia kwamba mimi nina gobole ama nina sabu mashine gani.
Nani ana nini?
Ni tarehe 12. Pamoja wanasema wanatuzuia sisi hatuwezi tena kwenda kuchimba dawa Jangwani, na sisi tarehe 13 tunatamani kwenda kuangalia. Sasa hapo kuna mambo mawili yatokea shemeji.
Yepi na yepi?
Hiyo silaha unayoleta itazuia kweli watu kutokwenda Jangwani?
Lakini kweli yani unaweza ukaja na ile silaha na watu kesho wakaamkia pale.
Yaani kwa sababu wamemtisha Shalulile ana mzigo mkubwa sana ndani ya Young African.
Kuwathibitishia watu
Kuwathibitishia watu kwamba Yanga haijafanya makosa kunileta mimi, na hili swala la watu kwenda kunya na kwenda kulizuia. Unaangalia kazi aliyokuwa nayo. Likifeli hilo kwa watu wa Yanga, Shalulile jina tayari litakuwa lishapigwa kapuni, watakuwa tena Yanga wamuhitaji.
waage wana Simba.
Tujaribu kusupport timu yetu na tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa. Wala tusiwe na mashaka, tusiingie kwenye maneno ya watu na mitego ya watu, mara striker sio kafanyaje, kajipiga ngwala kafanyaje, ile wala sisi tusiliingie. Hao tukati kwenye kutengeneza.
Kuna striker kajipiga ngwala kumbe.
Sisi ndio wanavyosema waandishi habari. Tuna vita na waandishi wa habari. Sisi timu yetu haina waandishi wa habari wengi wa kuweza kusupport, lakini tunaangalia vitendo na benchi la ufundi. Mimi kuna kitu nimemuelewa mwalimu. Mimi nimemuelewa sana mwalimu. Sana. Na nina imani tarehe 12 kuna kitu anakuja kuniletea. Kinaweza kuwa kama zaidi ya Spain. Zaidi ya Spain.
Niende.
Shemeji, mimi niko sawa sawa. Lakini wewe mbona unaonekana na mashaka?
Mimi nina mashaka kweli. Unajua shemeji wewe, mashaka yangu mimi ni wewe.
Mashaka yako yanatoka wapi?
Kuna kipindi shemeji ulishawahi kupotea njia, ndio shida inapokuja.
Sasa kwa usajili wa Simba huu nikapotea njia.
Kuna kipindi wewe umerudi nyumbani, ulikuwa hujui kama umesharudi nyumbani.
Nitakuwa mwehu. Labda niache tarehe 12 nione.
Sawa.
Kujidhibitisha moyo wangu, haya niliyojiaminisha yapo yanakwenda kutokea.
Sawa.
Kweli hii ilisha kunitokea kwenda mpaka leo ya goli 5 kuniuliza nilipita njia gani?
Ukumbuki.
Sikumbuki mpaka leo.
Ila unajua ulifika nyumbani.
Akile mechi ilinizalilisha sana. Sababu kuna mtu mmoja kasha kunikuta msikitini na swali ananipiga mgongoni alafu ananionyesha 5. Ile tukio la 5 mimi sitalifahamu mpaka nife ndio nitakuja kuna naweza kuja kusahau. Kwa sababu ile tukio lile na kwa wana Simba wote hakuna mtu tukio lile ambaye atakuja kulisahau hata mmoja, hatokei kwa kizazi.
Msikitini. Msikitini shemeji. Mnaswali. Mtu anakuonyesha 5.
Hasa mimi ananigusa hivi nikafikiri labda na nikiangalia nafasi mbona ipo.
Ndio.
Mwisho sio ndio kwa Amerika nasogea namna hii. Nikakimbo yongiro kasema kana mtu anakujua.
Anataka kusalimia labda.
Kwa sababu kama nafasi ya kuswali ipo.
Ndio.
Kabidi mimi niinue kichwa. Na inua kichwa kumwangalia mtu ananiambia
5.
sasa ndo kama ya Shalulile tunaotambia sasa hivi haya. Ndo haya ya Shalulile nyote za watu wa Yanga zote.
Mnazikata tarehe 12.
Zote. Sasa pale ndo kwenye kila mtu kwenda kuangalia, je, mimi yale mawazo ya jana tulikuwa tunashauriana sijajua kama nitafanya kazi.
Yeye pia.
Kwamba Shalulile kule ametoka kwenye cream huko anakuja kwenye ligi nyingine anakutana na kina nani. Sasa sio kama najitisha mwenyewe.
Yaani wewe shemeji usiku umeogopa kivuli. Yaani kivuli tu umekimbia.
Unajua unaweza ukaamka ukajipanga sema nakwenda kuzungumza jambo hili, ukafika kukutana yule mtu ukashindwa kuzungumza hivi, ikabidi ubaki kimya. Lakini hilo sitaki litokee. Sitaki litokee kwa sababu tunakwenda kwenye kutengeneza mambo mengi sana kwenye klabu ya Simba, na sisi tuna kiu ya ubingwa wa NBC, tuna kiu ya mafanikio, tuna kiu ya kila bingwa barani Afrika. Tuna mambo mengi tunahitaji kwenye timu yetu, kwa sababu hilo la tarehe 13 hatutaki litokee, kwa sababu itaweza kutuzofisha na kuweza kututoa kwenye mchezo, kuja kurejea tutakuwa na shida kubwa.
Nilichokigundua shemeji wewe toka jana huko sawa, niache tu niende. Hauko sawa kabisa, unachanganya vitu.
Ila kwa kweli wiki hii pia siko sawa. Unajua mimi nilikuwa na matumaini sana Shalulile.
Shemeji acha tu mimi niende.
Awe nenda rafiki yako. Lakini nashukuru wakati mwingine ananihurumia.
Yaani shemeji toka jana unanichanganya wewe tu.
Mimi? Lakini najiona kama niko sawa.
Hauko sawa.
Ila nikibaki peke yangu kuna vitu vingi sana vinanijia shemeji. Lakini acha tumwachie Mwenyezi Mungu.
Kweli tumachie tusikae upande wa Mungu.
Tusikae upande wa Mungu ili jambo linafikiri hitimisho, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Tarehe 12 tutajua tuna kitu gani tulichokuwa nacho.
Haya basi, acha mimi niondoke.
Tuko pamoja, tuko pamoja shemeji.
Haya. Haya.